KINACHOENDELEA Mashariki ya Kati asubuhi hii hapa, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba mkazi wa Gaza anasema kwamba Yahya Sinwar aliuawa nyumbani kwake. Mpalestina aliyekimbia makazi yake kutoka Gaza ameiambia BBC kwamba nyumba ambayo kiongozi wa zamani wa Hamas aliuawa ilikuwa ni nyumbani kwake kwa miaka 15 kabla kulazimika kutoroka mnamo mwezi Mei. Ashraf Abo amesema kwamba amestushwa alipotambua jengo ambalo limeharibiwa kwa kiasi cha haja katika picha ambazo zimechukuliwa na ndege zisizokuwa na rubani za Israeli kama nyumba yake, anaambia katika mtaa wa Iblasi Sena uko Rafah kusini mwa Gaza. Yahya Sinwar, mhusika mkuu wa mashambulio ya Oktoba 7 dhidi ya Israeli, aliuawa na wanajeshi wa Israeli siku ya Jumatano. Jeshi la Israeli lilitoa picha za ndege zisizokuwa na rubani ambazo zilisema kwamba zilionyesha Sinwar katika nyumba ambayo iliharibiwa kidogo kabla ya kuuawa. Aliambia Gaza Lifeline ya BBC Arabic kwamba aliondoka nyumbani kwake Rafah kuelekea Khan Yunis tarehe 6 Mei wakati Israeli ilipoamuru watu kuhama na kuanza operesheni dhidi ya wapiganaji wa Hamas, na hawajapata habari zozote kuhusu nyumba yake hadi hivi sasa. Bwana Abu Taha alisema binti yake alimwonyesha kwa mara ya kwanza picha ambazo zinadaiwa kunasa dakika za mwisho za Sinwar katika mtandao wa kijamii. Alisema kwamba zilionyesha nyumba yao iliyoko Rafah. Hapo awali hakuamini, alisema hadi kaka yake alipothibitisha kuwa kweli nyumba hiyo ilikuwa ni yake. Alisema hakuwa na habari kwa nini Sinwar alikuwa pale au jinsi alivyofika huko. Sijawahi ama mimi au kaka yangu pamoja na mwanangu kuhusika na vyovyote kwa hili. BBC imethibitisha kuwa picha ya video iliyotolewa na Bwana Abu Taha pamoja na picha ya nyumba yake zinafanana na nyumba ambayo Sinwar aliuawa. BBC Verify ililinganisha picha za kuta za madirisha ya nyumba ya mapambo ya nje katika lango la rafu pamoja na makochi kutoka katika video. BBC haiwezi kuthibitisha kwa uhuru kwamba Bwana Abu Taha ndiye anamiliki nyumba hiyo. Katika bali picha kama unavyoona vigae kuzunguka lango la nyumba ambayo Bwana Abu Taha anasema ni yake inafanana na jengo ambalo limeharibiwa katika hii hapa picha ya pili kwa kiasi ambacho wanajeshi wa Israeli walisema kwamba walimuua Yahya. Picha za mauaji ya Sinwar zilichapishwa na BBC na nyumba ambayo imeonekana mara ya mwisho ilikuwa mojawapo ya majengo machache yaliyoharibiwa kwa kiasi katika kitongoji kilichokumbwa na uharibifu mkubwa. Shambulio la Israeli dhidi ya Rafah mwezi Mei limekabiliwa na ukosoaji mkubwa wa kimataifa na kusababisha kuhama kwa Wapalestina zaidi ya milioni 1 kulingana na UN. Wengi walikuwa wamelazimika kuhama kwa mara ya pili au tatu. Wengi walikuwa wamelazimika kuhama kwa mara ya pili au tatu, kwani walikuwa wamejihifadhi ndani na karibu ya Rafah na baada ya kufukuzwa kutoka katika sehemu zingine za Gaza. Bwana Abu Taha alisema alijenga nyumba yake huko Rafah mwenyewe kwa usaidizi wa ndugu zake. Ilikuwa amegharimu kiasi cha shekeli karibia 200,000 au euro 41,000 na ilikuwa katika hali nzuri alipoondoka. Alielezea sofa za nyumbani kwake pamoja na bakuli za rangi ya machungwa, akikumbuka mara ya mwisho alipoziona wakati akitoroka nyumbani kwake. Anasema hizi kumbukumbu kwa sababu baadhi ya hizi zililetwa na mama yangu na ni za thamani sana kwangu. Alisema kilichotokea kimemsikitisha sana. Nyumba ambayo ilijenga kwa malipo yangu yote yamepotea. Alisema ni Mungu tu pekee ndio anaweza kutufidia. Na tukiachana na taarifa hiyo, mpenzi mtazamaji, tunaambiwa kwamba takribani watu 73 wameuawa katika shambulizi la Israeli kaskazini mwa Gaza. Mashambulizi ya Israeli yamesababisha vifo vya takribani watu 73 wakiwemo wanawake pamoja na watoto katika mji wa Belti kaskazini mwa Gaza, mamlaka ambayo inaongozwa na Hamas imesema. Makumi ya wengine ambao wamejeruhiwa na wengine bado wamenasa chini ya vifusi baada ya shambulio hilo la jana.
Afisa umeongeza. Israeli imesema kwamba inakagua ripoti za waliopoteza maisha, lakini inaongeza kuwa takwimu ambazo zimechapishwa na mamlaka ya Hamasi zimetiliwa chumvi na hazilingani kabisa na taarifa ya jeshi lake. Mapigano pia yanaendelea kuripotiwa kusini mwa Lebanoni na kusini mwa Beiruti siku leo Jumapili asubuhi, ambapo moshi ambao unaonekana ukipanda juu ya jiji hilo. Israeli imesema jeshi lake la anga limeshambulia takriban maeneo 175 ya wapiganaji wa Hezbollah pamoja na Lebanoni katika siku moja iliyopita. Ofisi ya vyombo vya habari vya serikali ambayo inaongozwa na Hamasi imesema kwamba shambulio la bomu huko Beirut siku ya jana Jumamosi usiku lilikumba maeneo ya makazi ambayo yalikuwa na watu wengi na kwamba takribani watu 73 wameuawa, na idadi ambayo pia imeripotiwa na shirika la ulinzi wa raia wa Gaza. BBC haiwezi kuthibitisha takwimu hizo kwa uhuru zaidi. Kulingana na shirika la habari la Palestina Wafa, wanasema jumba zima la makazi liliharibiwa katika shambulio hilo, na juhudi za uokoaji huko Beirat wanakuambia Lahila kwa sasa zimetatizika kutokana na mawasiliano pamoja na huduma za intaneti kukatizwa katika eneo hilo. Maafisa wa afya wa Gaza wametoa taarifa hizo. Mashambulizi ya hivi karibuni yamefanyika saa chache tu baada ya ripoti za milio ya risasi kutoka kwa wanajeshi wa Israeli katika hospitali ya Indonesia katika mji huo. Jeshi la ulinzi la Israeli la IDF liliambia BBC kwamba lilikuwa limeshambulia eneo la jangwa la ugaidi la Hamas na linafanya kila ambalo linawezekana ili kuepuka kusababisha madhara kwa raia. Israeli ilianza mashambulizi mapya ya kijeshi kaskazini mwa Gaza mwanzoni mwa mwezi Oktoba, ikiwa inajaribu kuwazuia Hamas kujikusanya tena na kuanza mashambulizi yao. Na katika upande wa Lebanoni tunaambiwa watu wawili wameuawa katika shambulio la Israeli katika mji wa Joniele. Mamlaka nchini Lebanoni imethibitisha kuuawa kwa watu wawili katika shambulio la Israeli katika mji wa Joniele kaskazini mwa Beiruti, shambulio la kwanza kabisa tangu Hezbollah pamoja na Hamas kuanza makabiliano yao. Shambulio ambalo limetokea katika barabara kuu ambayo inaunganisha mji mkuu wa Beiruti pamoja na maeneo mengine ya kaskazini mwa Lebanoni, kwa mujibu wa shirika la habari la serikali. Wanasema wizara ya afya pia imethibitisha kuuawa kwa watu wawili katika shambulio la Israeli. Shirika rasmi la habari limeripoti kwamba wawili hao, mwanamke pamoja na mwanaume, wameuawa katika shambulio la ndege isiyokuwa na rubani wakati wakiwa katika gari lao. Jones ni mji wenye idadi kubwa ya Wakristo na imekuwa ikikabiliwa na mashambulio tangu Israeli pamoja na Hezbollah walipoanzisha mapigano yao ya kuvuka mpaka kutoka Gaza mpaka maeneo ya Lebanoni. Wanasema barabara hiyo kuu ambayo shambulio hilo limetokea ni muhimu zaidi katika taifa hilo, haswa wakati huu idadi kubwa ya watu wakitoroka kusini mwa Lebanoni kuelekea katika maeneo ya kaskazini kukimbia vita. Israeli imeongeza kasi ya mashambulio yake ya tarehe 23 mwezi Septemba, ambapo pia iliwatuma wanajeshi wake katika eneo la mpaka wa Lebanoni. Jeshi la Israeli limetekeleza mauaji ya maafisa wa ngazi za juu kabisa ambao wanahusishwa na wapiganaji wa Hezbollah pamoja na wale wa Hamasi.